Yepi? Hapa ndio ambapo tutayazungumza, lakini kwanza, Lulu, tunaelekea wapi?
Naam, tunaelekea Garissa kama mnavyomwona Feisal Abdirahman. Feisal, shule zimefunguliwa kwa hivi sasa, lakini hali ni tofauti eneo hilo la Garissa, kwani baadhi ya wanafunzi wanaonekana bado hawajajiandaa kwenda shule. Inakuwaje Feisal?
Naam, shukran sana. Hali ni shwari katika kaunti ya Garissa, lakini jinsi tu ulivyoarifu Wizara ya Elimu iliweza kutoa kuwa wanafunzi warudi shuleni baada ya uchaguzi kukamilika siku ya leo. Lakini katika kaunti ya Garissa tuliweza kuzuru baadhi ya mashule ambao tuliweza kutembelea, ni kwamba takriban 10% tu ya wanafunzi waliweza kuripoti katika kaunti nzima.
Niko nadhani tuenda break.
Niko katika uga ya shule ya msingi ya Garissa. Unavyoona nyuma yangu tu baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanafaa kurudi shuleni leo siku ya leo. Unavyoona tu ni kwamba mpiga picha wangu wanavyokuonyesha kwani wanafunzi wana tayari tu wanaendelea tu na shughuli zao ya kucheza mpira katika uga huu. Tuliweza kuzungumza na
Break.
Ati?
wasimamizi wa shule ya msingi ya Garissa na waliweza kutuarifu
Break.
Tunatupeleka break.
kwamba hawana kibali
Naweza fanya kitu?
Tufanye pamoja.
ya kuzungumza nasi, lakini wanafunzi wachache takriban wako na wanafunzi 1300 ambao wangefaa kuripoti siku ya leo, lakini ametuambia kuwa zaidi ya wanafunzi chini ya wanafunzi 100 wameweza kuripoti, na ni shule nzima tuliweza kutembea, tuliweza kwenda shule tofauti tofauti katika kaunti hii ya Garissa, na baadhi ya wazazi ambao tuliweza
Tuko na Crispin hapa.
Tunaenda break.
kuzungumza nao ambao hawakutaka kuzungumza nasi kwenye kamera ni kwamba wanasema hali ya uchumi pia imeweza kuwalemea, na wanafunzi hasa wale ambao wanarudi shule za sekondari bado hawaja wasili na kuregea, maana wanasema wanatafuta bado tu karo ili wanafunzi hao waweze kuregea. Ni shughuli tu inavyoendelea katika kaunti ya Garissa. Tutaweza kwenda katika Wizara ya Elimu na wachanganuzi wa elimu pia tutaweza kuzungumza nao vile vile.
Tunaenda wapi next?
Tutaweza kuzungumza pia na wazazi na hasa wakazi wa kaunti ya Garissa ili kutathmini hali nzima huku shule zikiendelea kufunguliwa siku ya leo hadi kesho. Hadi kesho kutwa tutaweza kuandaa taarifa kemkem kwa nini wanafunzi wachache wameweza kurudi katika mashule na wanafunzi wengi katika kaunti ya Garissa bado hawajajiandaa kurejea shuleni. Rashid na Lulu.
Naam, shukran sana Feisal Abdirahman kutoka Garissa. Kama ulivyoweza kusikia Rashid, ni kwamba baadhi yao wanasema